Sayyiduna Ali akitajwa hutajwa baada yake neno karramallahu wajha. Na hapa napenda nipaweke wazi kidogo. Huenda ukasikia pengine haifai Sayyidina Ali kuitwa kwa jina kama hili ama laqab kama hii, lakini kihakika tukirudi katika mama wa vitabu vya sunna ama tukirudi katika vitabu mbalimbali vya sunna utapata Sayyidina Ali anapewa laqab kama hii. Ukienda katika musannaf ya al-Imam Ibn Abi Shayba anatajwa Ali, alafu kuna karramallahu wajhahu baada yake. Ukirudi katika Mustadrak ya al-Imam al-Hakim utapata vile vile zaidi ya mara moja. Bali ukirudi katika Sunan an-Nasa'i utapata, katika Sunan al-Kubra cha al-Imam al-Baihaqi utapata hivyo hivyo, katika Musnad ya Imam Ahmad utapata. Yani vitabu vikubwa vikubwa vya hadithi ambavyo kwamba tuvitegemea ni vetu sisi kama Ahlus Sunna, si vya Mashia, vetu sisi Ahlus Sunna, aima wakubwa kama kina al-Imam Ahmad na al-Imam an-Nasa'i na wengineo, wakimtaja Sayyidina Ali ama akitajwa Sayyidina Ali inakuja karramallahu wajhahu baada yake. Kwa hivyo usiambiwe kwa hili ni jambo haswa kwa Mashia ama Mashia ndio waliolianzisha, la. Kwetu Ahlus Sunna lipo Sayyidina Ali karramallahu wajha. Na kama vile Sayyidina Abu Bakar ana laqab ya As-Siddiq, Sayyidina Umar ana laqab ya Al-Faruq, Sayyidina Uthman ana laqab ya Dhunnurain. Kwa nini wote hawa wawe na alqab, Sayyidina Ali awe hafai kuwa na laqab? Kwani Sayyidina Ali, ama pengine mtu aweza kukwambia, lakini ukisema Ali anaambiwa karramallahu wajha, Mwenyezi Mungu aukirimu uso wake kwa sababu hajasujudia sanamu, na Sayyidina Bakar pia hajasujudia sanamu, mbona usiseme Abu Bakar karramallahu wajha? Tuwe ni makini. Ukisema hivyo Sayyidina Bakar anaitwa Siddiq kwa kumsadikisha Mtume, sio? Kwa Sayyidina Ali hakumsadikisha Mtume? Kwani Sayyidina Umar hakumsadikisha Mtume? Sayyidina Uthman hakumsadikisha Mtume? Wote hao. Mbona usiseme Umar as-Siddiq? Mbona usiseme Uthman as-Siddiq? Taibu, ukisema Uthman Dhunnurain, mwenye nuru mbili, ni kwa sababu gani? Alioa mabinti wawili, sio wa Mtume swalla salam. Sayyidina Ali hakuwa binti wa Mtume, ameoa, sio binti wa Mtume. Mbona siitwe Ali Dhunnur? Hata kama ni binti mmoja, nuru moja anayo. Kwa hivyo ni alqab, kila mmoja ana yake ambayo kwamba ya kummaizisha, ya kumjulisha, ili kila mmoja aweze kutambulikana na lakabu yake. Lakini hakuna kosa lolote katika lakab kama hiyo. Bali na vile vile ukisema alayhi salam, Ali alayhi salam, ama yoyote katika Ahlul Bait ukataja ukasema alayhi salam, pia hakuna makosa yoyote. Imekaririka katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari, ambacho kwamba ndio kitabu sahihi zaidi baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu kwetu kama Ahlus Sunna. Imekaririka alayhi salam mara 34. Sikutaji vitabu vingine, Bukhari peke yake mara 34 anatajwa Ali alayhi salam, Fatima alayha salam, Hasan al-Husain alayhi salam. Kwa hivyo ni mambo ambayo kwamba yako kwetu sisi wenyewe Ahlus Sunnati wal Jamaa. Sayyidina Ali karramallahu wajha, Sayyidina Ali alayhi salam.